So we know that most of the time women are always left behind in decision making, and even in terms of the work they do in climate action, they are not recognized. So what we do as a Siaya Muungano Network, one, we empower these women by providing them with civic education so that they be able to understand the interconnection between gender and climate justice. We also train them on various initiatives, for example, how they can do sustainable farming practices, sustainable agriculture, sustainable management of water, and even sustainable use of energy.
Hapa hivi tuko hapa hivi kusherekea, kuangalia ni vipi wanawake huku hivi Siaya wanadili na maneno na climate change. So tunataka wanawake waweze kushikana, waangalie ni njia gani huyu mwanamke mmoja anafanya tofauti na huyu mwingine ambaye anaweza kuja pamoja waweze kushirikiana ili kupigania maneno na mazingira.
Through this program, I've been able to champion for adaptation and mitigation measures to climate crisis. And this have been doing with community members through agricultural practices, and not just agricultural practices, through smart agricultural practices where
Tangu wamama wa vikundi tuungane na Muungano Network, wamama tumeshakuwa vipaumbele, tunafanya ukulima, tunatengeneza vitu za mkono, tunapata pesa. Mafunzo pia inapata pia wamama wako na nguvu, wanaweza ongea kwa masauti, wanaongea wanasikika penye watu wako.